Najua hii video haita trend, lakini una bahati sana kuangalia video hii. Sasa leo nilikuwa nataka nionyeshe kuhusu mfumo inavyofanya kazi, sawa? Mifumo kazi yake ni kuhakikisha unapoteza muda wako mwingi kwenye kutumia social media, sawa? Kama hapa TikTok unatumia muda mrefu, na wanafanya hivyo kwa sababu wanaingiza hela zaidi. Cause unavyotumia ndo wanavyokuonyesha matangazo zaidi, wanaingiza hela zaidi, sawa? Mfumo imewekwa hivi, creator kama sisi, ukitengeneza content ambayo inamfanya mtu angalie muda mrefu, ndo content yako inatembezwa, sawa? Kwa lengo kwamba wataangalia watu wengi, therefore watu wengi mtapoteza muda wenu kutazama content, okay? So mwisho wa siku inabidi creators wote sasa, ili kwa sababu hamna creator ambaye hataki kutrend, sawa? Inabidi atengeneze tu content ambayo itakufanya ukae muda mrefu. Sasa mwisho wa siku anayeumia ni wewe hapo. So kama social media inakupotezea muda wako mwingi, mimi nakushauri itumie kwa manufaa, sawa? Unaweza ukaitumia kama businessman, okay? Una display products zako, unaziuza, sawa? Hapo unakuwa umenufaika. Unaweza ukaitumia kutengeneza personal brand, sawa? Kutengeneza jina lako binafsi, unatumia kwa manufaa, lakini usitumie tu for fun au kupoteza muda. Kwa hiyo elewa hilo.